Viongozi wetu wa chama ni kwamba ni kuhusu Wizara ya Afya. Kituo zahanati yetu ya Malangali ni kero inayonisumbua mimi moyoni ni kwamba zahanati yetu tunaenda kutibiwa, lakini utakuta unapoenda kutibiwa unapopimwa wanakuambia nenda kanunue dawa kwenye maduka ya madawa. Sasa mimi pengine nimelipia, nina cheti changu ambacho cha ile bima ya afya. Sasa ninapokwenda kununua kule ninaumia. Sasa ni vipi nisaidiwe kama mkazi wa Malangali?
Wanatuma hela nyingi, na ndio maana tumempigia jana Mheshimiwa Waziri wa Afya watuonyeshe hela zinazoletwa huku zinaishia wapi, hela zilizoingia na madawa yaliyonunuliwa. You people, mimi nakushukuru sana. Ni tatizo kubwa hilo lililotupata. Madawa tulikuwa tunapata zilikuwa mwanzo ilikuwa milioni 30, sasa hivi zinatoka bilioni 300 na kitu kwa ajili ya madawa. Sasa kule wizarani kuna mwenye simu hapa, simu yangu nimeacha kwenye gari, nimpigie naibu waziri. Kule Dar es Salaam hela zinazotoka za madawa ni nyingi mno. Tunakokwenda tunaambiwa hamna madawa. Na wazazi mtake kujua watoto wenu mishahara yao shilingi ngapi, ili ukimkuta na vitu vingi umuulize, mwanangu, we mshahara wako 920,000, gari umeipataje? Umejengaje nyumba ya milioni 70? Umenunuaje kiwanja hiki? Na gari umeipata wapi wakati mshahara? Kwa sababu huu ni wizi, ni wizi, ni wizi. Na ndio maana tumeamua kuja huku wenyewe, kwa sababu hatuwezi kuendelea. Mimi ngoja nijaribu nimuone kama nitampata waziri hapa, ili tuambizane kweli. Yaani inaumiza kwa sababu tunawanyima watu haki, tunawanyima Dr. Mollel. Tumeelewana jamani? Nataka ili na nyinyi mjisikie. DMO upo? Hebu tueleze. Maana mimi kabla sijaongea na dokta nitaka kusema hatuna bahati mbaya patikani. Hebu bwana tueleze DMO.
Sasa imetuletea fedha na fedha hizi zimeingia mwezi wa 6 huu. Sasa hivi tunategemea kwenye vituo vyetu kuwe na dawa. Na serikali pia imepeleka fedha zingine moja kwa moja MSD. Kwa sababu sasa serikali sasa hivi imeweka utaratibu wa fedha zinakwenda moja kwa moja kwenye kituo husika. Kwa hiyo hivi vituo sasa hivi vimewezeshwa, vimeletewa
Kwa hiyo hela za zilikuwa zinakuja kwa wao wenyewe.
zinakuja kwa kituo husika. Kwa hiyo wameletewa fedha sasa hivi ni kuleta sasa madawa tu. Sasa hivi MSD walikuwa wamesimamisha kwa sababu hizi fedha zimeingia mwishoni mwezi wa 6, walikuwa wanafanya stock taking.
Sasa mbona ni nyuma? Wewe umeugua lini bwana ukaambiwa ununue dawa?
Kwa sababu toka mwaka jana hata mwaka huu, yani
Umesikia?
Ni kweli.
ndio tunayoambiwa kwenye zahanati zetu.
Ni kweli mheshimiwa.
Daktari wa zahanati yuko wapi?
Niseme hivi, wananchi pia wanatakiwa wajiunge na bima ili kuwe na urahisi.
Huyu ana bima. Ameenda na bima akaambiwa hamna dawa, kanunue duka fulani la dawa, na hizo dawa hizo ndio za serikali.
Ni kweli walikuwa na changamoto ya fedha, lakini sasa hivi serikali imeshaleta fedha. Zingine zimepelekwa moja kwa moja MSD, zingine zimeletwa kwenye vituo husika.
Na nani anafuatilia hela zilizoenda MSD kama dawa zimekuja?
MSD tunafuatilia sisi tukishirikiana na mfamasia wa wilaya na kituo husika, kwa sababu kila kituo wanaambiwa figa yao waliopewa dawa, kwa sababu kila kituo kina account MSD. Kwa hiyo anaona kabisa hela yake.
Sasa tunaomba tusikuzeshe DMO, utusaidie. Utuambie hapa wamepata shilingi ngapi, au tuchanganulie, watachukua rekodi ili baada ya miezi mitatu mimi narudisha watu huku.
Sawa. Sawa mheshimiwa. Sawa.
Tuna katu tunafanya hivyo ndugu zangu, kwa sababu tumekuja kugundua serikali inatoa hela nyingi na hazifiki zinakokwenda. Sasa hizi hela amesema zimekuja, mtagawiwa. Sasa mwenyekiti wa hapa, katibu wa chama, tunataka utuletee taarifa kama hela zimekuja.
Mnategemea kuzigawa lini hizo hela?
Zimeshakuja mheshimiwa, kwenye kila kituo,
Kwa hiyo hao wanazo kwenye akaunti yao.
kwenye kituo chao wameshapokea.
Sasa mbona hamjawanunulia dawa?
Sasa hivi mheshimiwa, kama nilivyosema, hela zimeingia mwezi wa sita, zimeingia za robo mbili. Tulikuwa na robo mbili hatujapokea pesa. Sasa hivi zimeingia za robo mbili. Kwa hiyo hizo zote zimefanya mchakato wa kununua dawa. Na katika mkoa wetu tulikuwa na changamoto ya mshitiri. Unapokwenda MSD ukikosa dawa, unatakiwa kununua kwa mshitiri aliyeteuliwa na mkoa.
Ni sawa, hiyo najua ndio utaratibu wa tender board na nini na nini ya ununuzi.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna huyo mshitiri. Sasa hivi amepatikana na vituo vyote vinanunua.
Yaani washitiri wanakosekana wakati wa Tanzania wanataka hela hapa. Sasa nikuombe, hizo hela zimekuja kwa robo hii. Sasa mbona hazijaja huku? Au daktari ana madawa tukishuka hapo tutayakuta?
Sasa hivi kuna utaratibu, nadhani watakuwa wameshapata dawa zao hapa. Kila kituo kinajinunulia chenyewe.
Eh bwana mtendaji, bwana tufuatilie.
Wanaoda.
Kesho tutakuwepo mjini, utuletee taarifa. Wewe mtendaji, ndio kazi yako. Wewe ndio mwakilishi wa rais hapa. Fuatilia utuletee majibu, hizo dawa zipo, na mkurugenzi tufuatilie. Katibu, tunataka hayo majibu.
Sawa.
Unajua bwana, it is paining
Yeah, exactly.
kwamba dhamana ya serikali inadhalilishwa na wataalamu iliyowasomesha wenyewe. Simeona maana sasa. Sisi, mimi hapa nilikuwa namtafuta nani? Bahati mbaya nilikuwa na naibu waziri kutaka kujua, kwa sababu kuna maana kweli ameenda amekuta hela zimeingia, dawa zipo kabisa. Na bahati nzuri dokta umetuambia, unaitwa dokta nani?
Naitwa Dr. Janet Makoe.
Makoye.
Ndio.
Sasa dokta Ojane, bahati nzuri umetuambia inawezekana hizi ingekuja hizi hela wala asinunue dawa, anasema hapa hamna dawa.
Kimya. Huko
Lakini
Lubwe.
niwaeleze matatizo haya yote yanatokana na nyinyi wazazi, malezi. Ukimlea mwanao aheshimu mamlaka, aheshimu wakubwa, asiwalie rushwa, atende haki, haya hayawezi kutokea. Uongo kweli? Mimi mwanangu ni alienda kusoma Uingereza, akaja na gari. Nikamwambia unieleze umeipataje? Maana alikuwa anasema leo umeishiwa, utalala njaa. Sasa nieleze umeipataje. Sasa nyinyi wakina mama, mama yake anasema mbona unamnyanyasa, amefanya maarifa. Maarifa gani ambayo mimi sijui? Kwa sababu wewe nimekutuma kusoma, wewe ndegu umepata gari, sasa na mimi niridhike, umeipataje? Sasa nyinyi mzazi ukiitwa kwa mwanao sijui Tabora, sijui Mbeya, sijui Dar es Salaam, unakuta ana nyumba nzuri, ana gari imepaki nje, muulize mwanangu mshahara shilingi ngapi? Uongo? Lakini ukiamulia wewe unaona tu unakula ni chapati chapati, zitaweza zikakutokea pwani. Kwa mfano mtoto wako anasoma nje, kumbe anauza madawa ya kulevya. Siku akianza kumshika na wewe unakuuliza mzazi, unashtukia gari imesimama mbele yako. Bwana, huyu mwana unamjua yeye? Unajua ametusumbua sana vipi? Kwenye mtaa wa Birmingham yeye ndiye alikuwa anauza madawa ya kulevya. Alafu naanza kushuka mama yangu. Sasa utajiri wowote, mapato yoyote yanayoingia kwenye familia yako lazima ujue. Haya yote tunayolalamikia ni hela zinakuja zinaliwa. Kwa mfano, hazina imetoa katika hela nyingi ambazo imetoa hela nyingi za kwanza za maji, hela za ujenzi wa mabarabara na nini, ndizo hela nyingi, lakini hela za maji zimeliwa kila siku zinaliwa. Kwa hiyo ndio maana anasema tutakapoleta miradi huku, nyinyi mzee mwenyekiti mfuatilie wanapojenga simenti isiibiwe. Na nyinyi si mnawaona, unaona jioni imefika mtu anaikimbiza, piga filimbi, kwa sababu usimamizi wa miradi ni ninyi wenyewe, ili tusiweze kufanya nini, serikali isije kuibiwa, na ikiibiwa nyinyi ndio mnakosa huduma. Nitawachosha sana. Hayo ndio maelezo yangu, niombe kwamba niishie hapo.